Hujambo na karibu sana kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Ni matumaini yangu kwamba jioni yako na siku yako imekuwa sawa, nami na karibu ni kupasha yale ambayo tumekuandalia jioni hii ya leo. Yapo mengi, lakini mwanzo ni yaliyomo. Mawaziri wapya walioteuliwa na Rais Ruto akiwemo Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui wamepigwa msasa na kamati ya bunge.
So the focus to me and what we must begin to philosophize about has got to be how do we put more money in the farmer's pocket?
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki awatahadharisha viongozi wengine wa upinzani dhidi ya kutumia maneno machafu wanapoikosoa serikali.
Mko na uhuru wa kutoa maoni tofauti, lakini tufanye kwa njia ya ustaarabu na njia ya heshima. Hiyo ndio itafurahisha Mungu na hiyo ndio itatufanya tuwe nchi ambayo ni nchi ya watu ambao wako na heshima.
Kiranja wa wengi bungeni Silvanus Osoro amtaka Waziri Justin Muturi kujiuzulu, la sivyo wambandue.
Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize. To ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures. Uende nyumbani.
Na Wakenya wahimizwa kutowatenga wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Somebody living with HIV has the same rights as every other human being. You remember this virus, when it came, people living with HIV were stigmatized. People were running away from them. They were being isolated. They were not getting the services they are supposed to be getting. We've come back from very far from there.
Na mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Una mwanya wa kulonga nasi 0782705705. Unatazama kutoka maeneo gani humu nchini na taarifa za Undugu ziko vipi? Nasema karibu. Niruhusu nianze na haya. Mawaziri wapya walioteuliwa na Rais William Ruto hii leo wamefika mbele ya kamati ya bunge uteuzi kupigwa msasa iwapo wanastahili kujaza nafasi walizoteuliwa. Mutahi Kagwe ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo akidokeza kuwa atahakikisha kuwa wakulima watahusishwa katika kubuni sera kwenye wizara hiyo, ambapo pia ameahidi kupambana na ufisadi kama alivyofanya alipokuwa katika wizara ya afya. Waziri mteule William Kabogo ambaye anatarajiwa kuongoza wizara ya mawasiliano na teknolojia iwapo ataidhinishwa, amedokeza kuwa wale ambao wanatumia mitandao kueneza taarifa ambazo si za ukweli watachukuliwa hatua kali za kisheria. James Mwangi anatufungulia jamvi hili la Undugu Matukio na taarifa kwa kina.
Take an oath.
Mapema hii leo katika bunge la kitaifa, kamati ya uteuzi ilijumuika katika kikao maalum, ajenda kuu ikiwa ni kuwapiga msasa mawaziri wateule ikiwemo Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui.
I, Mutahi Kagwe, do swear that the evidence
I, William Kabogo Gitau, do swear that
Mutahi Kagwe ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa kilimo akiweka wazi kuwa atahakikisha kuwa anahusisha wakulima ili kufanya maamuzi katika wizara husika.
Unless we work together with the stakeholders, we have got to have a consultative approach to these things. Cows belong to individuals. Maize in shambas belong to individuals. They don't belong to the government. Coffee in coffee farms belong to individuals. So any decision that we make has got to be made with those individuals who are the owners of whatever products and commodities that we are going to be discussing.
Akiongeza kuwa kupitia mpango wa serikali kuwapa mifugo chanjo, hakuna mfugo atakayechanjwa bila idhini ya mkulima.
You say, yes, I want to be vaccinated. We vaccinate. You say, no, I don't want my goat to be vaccinated. Sawa. Do you have a cow? Do you want the cow to be vaccinated? This is the reason why it is to be vaccinated. You say yes, we vaccinate. You say no.
William Kabogo ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia Akitoa hakikisho kuwa atapambana kisheria na wale ambao wanatumia mitandao kueneza mambo ambayo si ya kweli, hasa wakati huu visa vya viongozi kukosewa heshima katika mitandao vinaendelea kuripotiwa.
Very energetic young men and women on social media take to social media to send information, some fake, some real. There is freedom of expression in Kenya, and we have to strike a balance so that the freedom of one is not used to infringe on the freedom of others. But more so, we should be thinking about engaging the younger generations, the Gen Zs, the millennials, on how to have ethical use of cyberspace.
Mwingine aliyehojiwa ni Lee Kinyanjui. James Mwangi, Undugu TV.
Asante Mwangi. Sasa ni kupashe mengine. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewatahadharisha Wakenya na viongozi wengine wa upinzani dhidi ya kutumia maneno machafu wanapoikosoa serikali. Kindiki akiwataka Wakenya kuipa serikali muda wa kuwafanyia kazi, kwani uchaguzi ujao ungali mbali. Alizungumza alipokuwa anagawanya hati miliki 1300 kwa wakazi wa Njukini, kaunti ya Taita Taveta, hii ikionekana ni njia moja ya kutatua mzozo wa ardhi ambao umekuwa ukishuhudiwa eneo hilo, kama anavyoarifu Isaac Musyoka.
Wakati huu viongozi serikalini wameonekana kukerwa na matumizi ya maneno machafu na matusi katika mitandao ya kijamii.
Taveta oye! Njukini oye!
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewaonya Wakenya na viongozi wengine wa upinzani dhidi ya kutumia matusi na maneno machafu wanapoikosoa serikali. Haya yanajiri wakati ambao Wakenya wameonekana kughadhabishwa na maneno ya mbunge wa Dadaab Farah Maalim aliyotoa mbele ya Rais William Ruto.
Wale ambao wako na maoni tofauti, mko na uhuru wa kutoa maoni tofauti, lakini tufanye kwa njia ya ustaarabu na njia ya heshima. Hiyo ndio itafurahisha Mungu na hiyo ndio itatufanya tuwe nchi ambayo ni nchi ya watu ambao wako na heshima na wanapendana. Yetu iko na matatizo mengi, wananchi wako na uhuru wa kuhimiza serikali wafanyie maendeleo. Ile tu tunaomba ni kwamba haisaidii kutumia matusi ndio kuletewa maendeleo. Huwezi tafuta maendeleo kwa kutusi watu wengine ama kwa kutusi viongozi.
Naibu Rais ameonekana kusikitikia wingu la siasa ambalo limeonekana kutanda nchini, akiwataka Wakenya kuipa serikali muda wa kuwafanyia kazi kwani uchaguzi ujao ungali mbali. Hoja iliyoungwa mkono na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Taita Taveta, Lydia Haika.
Huu ni msimu wa kufanya kazi. Msimu wa siasa ulipita. In the next 5 years siasa itarudi, tutaongea siasa. Lakini sasa hivi tumpatie rais nafasi kwa upole afanye kazi yake, aweze
Kura inapigwa, mtu anapigia ule anapigia, story inaishia hapo, tunabaki tukiendelea tukiwa Wakenya. Kweli si kweli? Kwani siasa ni vita? Mambo ya kura ni vita? Kwa hivyo tusiweke chuki katika mambo ya nchi yetu.
Kindiki alizungumza haya alipokuwa anawapa wakazi wa Njukini, kaunti ya Taita Taveta, hatimiliki 1300, hili likionekana kutatua mzozo wa ardhi ambao umekuwa ukishuhudiwa eneo hilo.
Tuko na hati miliki 1301, 1301, na zote ziko hapa. Usitoke hapa bila title deed yako.
Pande kubwa sana ya Kenya haijapata hati miliki. Kwa zaidi ya asilimia 60 ya Kenya mzima haina title deeds. Hiyo ni kumaanisha kuwa chini ya asilimia 40 peke yake ya Kenya nzima watu wako na hati miliki. Na ndio maana serikali inajikakamua kuhakikisha kuwa tumepatia kila Mkenya hati miliki ndiyo aweze kufanya maendeleo ya shamba yake, aweze kuendeleza kujijenga kimaisha.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa Kenya Kwanza wameendelea kumshutumu waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi Kwa kuishtumu serikali kuhusiana na visa vya utekaji nyara na hasa baada ya mtoto wake kutekwa nyara mwaka jana. Mbunge wa Mugirango Silvanus Osoro na mbunge wa Aldai Marianne Kitany wakimtaka Muturi kujiuzulu, la sivyo watapeleka mswada bungeni wa kumbandua mamlakani. Waziri huyo amejiwasilisha katika kituo cha polisi eneo la Kilimani kuandikisha taarifa na maafisa wa kitengo cha DCI kuhusiana na malalamishi yake.
Niliona waziri fulani akiita press, akicastigate president, akicastigate security agencies. The level of pretense that we have in this government, in this country, iko juu sana. Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. Justin Muturi, na unajua sheria, ulikuwa speaker. Leo mimi nakuambia mbele ya watu wangu, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. Vile tuna resume bunge, because tuko na siku 14 ndio tu resume bunge. Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize, to ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku. Ati yo maneno namna hii. Sani yako.
You are the minister for public, meaning hao watu wote in short wana report kwako. Ukikuja kwa media kutuambia kwa press, na wewe ndio minister ya hao watu, hiyo ni kusema nini? Si umekosa kazi yako? Umeshindwa na kazi? So bado unafanya nini kwa hiyo ofisi? Wewe ujiuzulu, kuja ongea huku nje kama raia mwema. Ushike microphone kama raia mwema, ukiongelesha, ukigonga hiyo serikali. Lakini huwezi gonga serikali ukiwa ndani yake. Haiwezekani. Kama huwezi heshimu serikali yenye unaifanyia kazi, na usipojiuzulu, mimi nitapeleka motion bunge ya kucensure wewe.
Aisee, tutaona mengi eh. Haya sasa, na kukumbusha kwamba una mwanya wa kulonga nasi 0782705705. Natazama kutoka maeneo gani, taarifa za Undugu ziko vipi? Sasa nikupashe mengine. Hakimu wa mahakama ya Shanzu ameamuru kuzuiliwa kwa washukiwa wa mauaji ya afisa wa IEBC kwa siku 21. Haya yanafuatia ombi la maafisa wa upelelezi kwa mahakama kuwazuilia washukiwa wale ili wapate muda wa kuchunguza kisa kile cha mauaji.
The application in court seeks to detain the suspects in custody, in police custody for a period of 21 days to enable the investigating officer finalize his investigation. So the main reason as to why the investigating officer is seeking to detain the suspects is that he requires time to conduct an identification parade, record further statements, and take the exhibits for analysis. So the investigating officer and the prosecution have also indicated that the respondents are a flight risk. As such, they should be detained in custody for the period they have sought in court.
Dakika ni 14 baada ya saa 2 na chukua pumziko katika awamu ya kwanza. Nikirejea nitakuwa nakupasha mengine ya elimu, kwa hivyo usicheze mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.